Wale wenyewe wakuja kwanza, si walitembea uwanja mzima.
Na akagoma kuingilia mlango wa kawaida.
Mlango wa kawaida wamegoma, au sio bwana?
Eh.
Sasa kaona sasa ngoja, nikatoka nje pale nikamwambia goli lipo. Watoto wanachekelea, goli lipo. Sasa kuna askari mmoja kama wanne hivi umekuja pale, kuna kijana mmoja wa tawi langu ana kile kitochi kile cha shilingi 5,000 kile, cha shilingi 500. Sasa wewe leta tochi yako hiyo. Sasa alinifikiria mimi nimshika namna hiyo kitochi yangu. Alinifikiria mimi. Sasa mimi kila nitazama mimi sikuvaa kanzu wala nini, nimevaa jezi yangu tu ile walionipa Sunderland Sports Club, Simba Sports Club ndani ndani. Wamenipa, naona bwana. Umeona katika nini internet zenu? Umeona eh? Wamenipa. Sasa baada ya kunipa mimi nikavaa ile. Naona bwana. Nikawa sasa mimi nawinda, nikamsogeza jamaa mmoja hivi, nikamsogeza jamaa mmoja hivi, vipi? Anamwambia hapa sasa hivi litapatikana goli. Kidogo nikawa faulu. Naona nikamwambia hilo mbona iko mbali? Nikamwambia sio mbali, pale karibu. Pale goli linapatikana kweli. Na kweli limepatikana goli. Yule kipa nikambonyeza kayumba na mle macho goli inaingia. Naona bwana mwenyewe kaziba.
Ndani. Kwa hiyo na ile pale na inakuwa ni dua imesaidia.
Kwa dua maalum, kwa dua maalum. Maana kuna dua maalum imesaidia. Mwenyezi Mungu, mimi siwezi kujisifia. Mwenyezi Mungu amenisaidia pale. Amenisaidia kupata pointi 3.
Na wewe kwa utaalamu wako mzee,
Mimi sina utaalamu kitu, ila kwa kuwa na madua tu ya babu yangu amenifundisha wakati tuko madrasa.
Watu wanasema imekuwaje sasa hivi mzee Buzuzu umeanza kuwa famous wakati Simba ilikuwa inafunga funga kipindi cha wale kipindi cha tano tano ulikuwa wapi?
5-5 pale sisi pale tulikuwa na shinda. Naona bwana, kama kushinda sisi tulikuwa na shinda sana. Kama watani zetu tumewafunga 7, 5, 6, bwana, mpaka jezi moja niliandika 5-0. Bwana, kachukua mtoto mmoja wa Yanga pale, kapeleka wapi sijui. Hiyo ilikuwa kikundi kizima, ilikuwa jozi 120. Bwana. 5-0. Naona, na sisi hatukatai, sisi tunafungwa. Kufunga maana katika mchezo kuna mara mbili, kuna mara tatu. Utoe draw, ufungwe au ushinde. Naona bwana, usikatae kufungwa kwa kuwa wewe yule mchezaji wake vile vile ana mbinu zake za kucheza na sisi vile vile tuna mbinu zetu. Mbinu yako wewe kama ikishindikana lazima utafungwa. Naona bwana, lazima pale sasa unachukua spidi nyingine pale. Lazima muombe Mungu. Nyinyi watu wa nje lazima muombe Mungu nyinyi. Mungu vipi? Sipona hapa watusaidie hapa. Hiyo ipo kidunia. Hata Uingereza kule ipo. Yuko jamaa yangu mmoja Makonde mmoja kashajengewa nyumba Oysterbay kule na rosheni 3. Nzuri kweli kweli kabisa, wanakaa wazungu. Yeye mwenyewe yuko huko anapuliza.
Mzee natuliza. Anashabikia timu gani?
Yule kule yuko Mani, sijui yuko Arsenal, sijui yuko. Yaani kila timu yeye anatembea tembea nazo basi.
Akiona kuna chochote inaonekana
Chochote kinaingia kama milioni anakwenda. Bwana.
oh,
Alipiga simu juzi juzi hapa. Anasema bwana, nimekuona katika nini fulani. Nikamwambia ndio. Bwana, umenisaidia. Akanipa dua moja yule.
ujuzi.
Kanipa ujuzi. Amenisaidia. Na mimi nikatumia nikapata goli.
Kwa hiyo ni ujuzi umetoka kule.
Mpaka wachezaji pale, tuna wachezaji wazuri sana. Lakini wanasababishwa na utendaji. Saa nyingine ile utendaji wetu sisi watu wa nje mbovu. Lakini tuna wachezaji wazuri sana Simba. Ukimtoa huyu ukimweka huyu sawa, ukimtoa huyu ukimweka huyu sawa, ukimtoa huyu ukimweka sawa. Lakini sasa neno moja hivi, kuna roho zetu nyingine sisi ni finyu. Naona hazipendi maendeleo ya mchezaji. Hapo kwa kweli ndo tunakosea. Mpende mchezaji kama ulivyo.
Sio unakuwa na roho ya nani nani.
Sio na roho la chuki, hapana. Mchezaji inatakiwa wewe vile vile umpende mchezaji mwenzio. Umeona wewe umekaa vibaya, mpasie kidogo tap. Yeye anafunga. Unaona bwana?
Ah, kwa wenyewe wanaoneana wenyewe.
Wanaoneana wivu, ngoja nifunge mimi. Sasa ile mbaya.
Sasa mzee wetu, hii simu ulinunua mwaka gani na ina muda gani hii simu?
Hii ina mwaka kama wa pili hivi.
Na mwaka wa pili. Ulinunua bei gani?
Hii nimenunua 85,000.
80.
85,000 ya simu nimenunua.
Ni kipi kilichokushawishi hadi ukanunua hii simu?
Mimi simu zangu zote kubwa kubwa namna hii.
Ah, kwa hiyo sio ya kwanza.
Sio ya kwanza.
Moja wameiba watu. Bwana, moja nimempa rafiki yangu mmoja, rafiki yangu mmoja wa Tanga nimempa, sijui kapoteza wapi, namwambia simu iko wapi, kapoteza, ishauri lake mwenyewe.
Kama hizi
Kama hii kubwa. Na hivyo nataka kununua nyingine. Bwana, nitakwenda kuna jaribio moja hilo nataka kwenda, nataka kununua jaribio nyingine, vile simu nyingine aina hii, na mradi nifanye niweke dua zangu ndani ya simu.
unanunua ya akiba. Ah, kwenye simu kuna dua ambazo unaziweka.
Lazima unaiweka katika madua. Alafu wewe unasoma. Bwana, alafu unamwomba Mwenyezi Mungu, wewe nipatie goli. Mungu anakupa, maana usijitambe wewe mwenyewe, Mungu ndio mtoaji bwana. Hata kama mshahara huko si unapata saa nyingine, lazima kama saa nyingine mfukoni una mshahara wako unaweza kupotea hivi hivi.
Eh, kweli.
Au sio bwana? Hujapoteza hela wewe?
Ah, nimepoteza.
Basi. Hii simu ndio hivi hivi. Utaiona hii ni simu wala ina majina kama kawaida. Unaona? Maana usifikirie kama hii jini, hapana, sio jini.
Se.
Naona majina
Aisee, inaonekana.
haya. Hii ni simu ya kawaida.
Inaonekana kabisa.
Na inshallah,
Sasa vipi marafiki zako? Kuna baadhi ya marafiki ambao wanasema wanakushauri uwe na simu ndogo ndogo, kuachana na hii simu kubwa.
yaani simu ndogo ndogo haina gani.
Yaani zile simu ndogo ndogo zile ni tofauti na hii simu.
Hata mimi mke wangu nimemnunulia simu ndogo ndogo anazo.
Sasa kuna
Mimi zile kwa kuwa nini hii mikono, yani nikiweka mfukoni naisahau.
ah,
Unaona bwana? Napendezea nikiweka kama hapa katika mfuko wangu au mfuko wa kanzu nikiweka namna hii sawa, inaona uzito. Haina shida.
Okay, sasa na licha kwamba tunacheza na mchezo wa marudiano na Orlando pale Kusini, unaonaje?
Inshallah Mwenyezi Mungu atatuwezesha. Inshallah tunamwomba Mwenyezi Mungu, maanake wale vile vile binadamu wametoka kwa wale. Bwana, vitu vyao tumeviona sisi katika runinga.
Mayai ya
Tumeona sisi katika runinga. Anasema hawa jamaa hawa vipi?
noma, walikuwa wameandika mayai kabisa kwa Kiarabu.
Ndio umeandika kwa Kiarabu. Bwana. Naona hiyo.
Mm.
Tutashinda inshallah.
Wewe unaonaje?
Na tunaomba Mwenyezi Mungu. Maana wale wanamuomba Mwenyezi Mungu na sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu. Maana usikatae hilo jambo. Na sisi lazima tutafanya kila njia ili mradi tupate ushindi. Bwana.
Vipi ukipata nafasi ya kwenda utaweza kwenda?
Inshallah naweza kwenda. Kama wakinipa tunafanya kama hivi sasa tawi langu linaniita kule.
Kaisaidie kabisa kushirikisha
Toka juzi niwaambia bwana kwa nipumzike, maana usingizi nilikuwa na usingizi. Mimi nafunga Ramadhani. Naona bwana. Tawi langu wananiita ili mradi kama kuna watu, mimi ndo mwenyekiti wa ile tawi. Kila na maendeleo. Naona nakwenda na nachagua nani anataka kwenda, wewe unataka kwenda. Maana usiende kwenda, yani wakusaidie Simba tu, nasikia kuna gari tatu kule inataka kwenda. Naona. Sasa sio uende tu hivi, na wewe vile vile lazima uwe na 50,000 ndani ya mfuko ya kwako mwenyewe. Sio uende tu utegemee Simba tu. Sasa atachungwa njiani unashindwa kununua.
Okay, uliwaona umesema kwenye runinga au wa Orlando au runinga gani yani kusaidia kusema hawa noma hawa. Ulitumia runinga gani?
Hiyo usingizi wangu.
Au usingizi.
Nikalala namna hiyo. Nikaona.
Wanapiga mayai.
Piga mayai. Mayai mengine yametoka hapa kwa wananchi wenyewe.